Habari, naitwa Dr. David Maurice Kitinusa kutoka hospitali ya LMC ambayo kwa sasa iko chini ya JKCI. Katika siku ya kimataifa ya kutokomeza ukeketaji duniani, leo nitapenda kuzungumzia athari za ukeketaji ambazo zinatokea wakati wa tendo la ukeketaji. Kwanza, ukeketaji ni kitendo cha kukata na kuondoa sehemu za siri za mwanamke za nje ambazo hazina sababu za kitabibu, ambayo kimsingi haina faida kwa mwanamke huyo. Hii ni kwa sababu ya utamaduni wa ibada ya kumtoa mwanamke kutoka usichana kwenda kwenye mwanamke, lakini pia ili akubalike katika jamii na kupunguza hamu ya tendo la ndoa ambayo itapunguza tabia ya uasherati katika jamii. Lakini hii inakuwa na athari mbalimbali hasa wakati tendo hili linapofanyika. Athari za kwanza ni kumsababishia mwanamke huyu maumivu ambayo ni makali sana, ambayo yanaweza kumpelekea kuwa na mshtuko. Ni kwa sababu sehemu hizi za siri zinakuwa na mishipa ya fahamu ambayo inapeleka hisia katika sehemu hizi. Hivyo kitendo cha kukata huleta maumivu makali sana ambayo hayavumiliki, ambayo mbeleni yatamletea pia mshtuko mkali na kuweza kupoteza fahamu na hata maisha yake. Sababu ya pili ni kutokwa na damu nyingi sana katika sehemu hizo ambazo zinaweza kugharimu maisha yake. Kunakuwa na mishipa ambayo inapeleka damu katika sehemu hizi, na hivyo ukataji wa kiholela ambao unakuwa hauna sababu za kitabibu unaweza kumpelekea mama huyu kupoteza damu nyingi sana na hata kupoteza maisha yake. Sababu ya tatu ni maambukizi hasa katika mfumo wa uzazi. Mazingira ambayo kitendo hichi kinafanyika yanakuwa hayako safi na hata vifaa vinavyotumika vinakuwa sio visafi. Hivyo vinampelekea mama huyu kuwa katika hatari ya kupata maambukizi hasa ya mfumo wa uzazi na mifumo iliyoko karibu kama mfumo wa mkojo na mfumo wa chakula. Sababu nyingine au athari nyingine ni pamoja na kujeruhi mifumo ya mwili ambayo iko karibu na mfumo wa uzazi. Hii hujumuisha mfumo wa mkojo kwa maana ya mrija wa mkojo na viungo vya ndani vya mfumo wa uzazi kama uke, ambazo kwa kipindi kirefu baada ya kitendo hicho kutokea huweza kumletea shida katika kuweza kukojoa. Lakini athari ya mwisho ni kifo kwa huyu mama. Athari zilizopita aidha moja moja au kwa mjumuiko huweza kumletea huyu mama hatari ya kuweza kupoteza maisha yake. Okay. Asante sana kwa kunisikiliza. Tunakukaribisha katika hospitali yetu kwa ajili ya huduma za kitabibu ambazo zinakuwa na kliniki ya madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya moyo, kwa maana sasa tuko na ushirikiano na hospitali ya JKCI ambayo ina wataalamu mbalimbali wa moyo, ambapo hapo utapata upimaji pamoja na tiba ya magonjwa mbalimbali ya moyo. Asante sana.